Na ndugu mwanafamilia ya Solema Media, nipende kukukaribisha tena katika kipindi cha leo. Tutaenda kuangalia makosa ambayo watu wengi tunayafanya katika kupata namba ya NIDA. Lakini kama unavyoona kwenye chaneli yetu kuna video nyingi nyingi na mbalimbali ambazo zitakuelekeza mambo mbalimbali muhimu. Hivyo usisahau kusubscribe kwa ajili ya video nyingi kama hizi unazoziona hapa, na zingine utakazozihitaji utaacha tu kwenye comment section, tuambie tukuandalie video kuhusu nini. Na chaneli yetu kama unavyoona, ukiingia tu YouTube andika Solema Media Channels au ukiandika Solema TV itakuja yenye nembo kama hii ya kwanza hii hapa, na utabonyeza subscribe na kisha ugusa alama ya kengele, na baada ya hapo utakuwa wa kwanza kupata notification mara tunapokuwa tunaweka masomo mapya mtandaoni. Hivyo twende leo katika sehemu ya somo letu, tutafungua sehemu kama hiyo hapo. Uwe unatumia simu yako au unatumia laptop au kompyuta ya desktop, haijalishi chochote unachokitumia. Unachotakiwa kukifanya cha kwanza, unatakiwa ufungue Chrome yako au web browser yoyote unayotumia kuingia mtandaoni, na sehemu ya search bar inaweza kawa hapa chini au hapa juu, andika neno hili, andika NIDA online, na hisi tunaona kwamba hapo juu imekuja hilo la kwanza. Itakuja ya kwanza kabisa imeandikwa fahamu namba ya NIDA. Utachagua hii ya kwanza, fahamu namba ya NIDA. Sasa kwenye fomu yako ikija fomu kama hii, ndio wengi huwa tunafanya makosa makubwa ambayo yanapelekea sisi tusipate namba ya NIDA. Na katika hayo makosa, cha kwanza kabisa utakuwa ujaze taarifa zako kamili. Kwenye hii fomu unayoiona, wengi wanakosea. Kitu cha kwanza wanajaza taarifa zisizo kamili. Utakiwa cha kwanza kabisa uandike jina lako halisi. Sehemu ya kwanza hii imesema ni jina la kwanza, ni jina lako wewe, na unaweza kuwa na majina mengi labda kwenye cheti cha kuzaliwa, cheti cha chuoni, lakini jina linalotakiwa hapa eneo la kwanza ni jina lako wewe kama wewe, ni jina uliloandikisha kwenye fomu yako ya NIDA. Jina la kwanza ni jina la kwako. Na tukija jina la mwisho ambalo ni surname, utalivuka hili, labda unaitwa David John Nyanjula, basi hautakiwi kuandika David John hapa, utatakiwa uandike David sehemu ya kwanza, na sehemu ya pili hii hapa utatakiwa uandike Nyanjula, lile jina la mwisho, na usiandike jina la kwanza au la katikati, na uliandike jinsi ulivyoliandika kwenye kuapply NIDA. Na tukija nafasi tarehe ya kuzaliwa, pia unatakiwa kutoa taarifa kamili. Ajaza tarehe uliojaza kwenye fomu yako siku ya kwanza unaomba kuandikisha NIDA. Unapokosa tarehe au hata herufi moja, kumbuka halitakuja. Na sehemu ya nne kama sikosei ni jina la kwanza la mama. Wengi hapa wanakosea. Jina la mamake analijua sawa, lakini namna kuliandika, hemfuata herufi sahihi mama alivyoandikisha. Andika jina lako, jina la mamako ya kwanza aliandikisha kwenye NIDA. Na tukija jina la mwisho la mama, na hapa ndio kuna ugonjwa mkubwa kwa watu wengi ambao wamekuwa wakicomment kwenye video yangu na kuomba ushauri. Labda mamako kabla hajaolewa alikuwa anatumia jina la babake na yeye, labda tuchukulie alikuwa anaitwa Mary Goretti Samson David, lakini baada ya kuolewa akasema Mary Goretti Samson, labda akaolewa na Juma, akaamua kubadilisha pale, akaita badala ya David akaweka Juma, akaitwa Mary Goretti Samson Juma, na kwenye NIDA yake aliomba kwa kutumia Juma, japo wengi wanamfahamu kwamba Mary Goretti David Samson. Sasa wewe utakiwi kutumia lile la zamani, tumia hili hili Juma aliyoandikisha kwenye namba ya NIDA. Na kama wengi mnamfahamu kwa Mary Goretti Samson Juma, basi usiandike Juma, muulize yeye jina aliyoandikisha kwenye NIDA yake ni lipi.
Basi lile la mwisho aliandikisha yeye ndio utakalolitumia katika sehemu jina la mwisho la mama. Na baada ya kupata ile sehemu, utatakiwa uje katika hatua ya mwisho ambayo imesema ingiza neno hili. Kunakuwa kuna kodi hapa chini baada ya kujaza taarifa zako muhimu ambazo kila unapojaza zinabadilika. Hii kodi unatakiwa uikopi kwa umakini, usikosee, maana herufi zinachanganya. Ikija herufi kubwa, andike hivyo hivyo herufi kubwa. Ikija namba, andika namba. Ikija ndogo, andika ndogo, usiandike kubwa. Na kati ya E na F zinachanganya baadhi ya watu. Jitahidi kuikopi jinsi ilivyo, na kama taarifa zako za huku juu zitakuwa sahihi na ya hapa chini tu ndio utakuwa umekosea, basi jua kuwa umekosea. Watakuambia hapa chini kwamba neno hili sio sahihi. Kwa hiyo utafanya tu, hautahangaika na kujua, utajaribu, utarudia tena hapa kujaza hizi namba jinsi zitakavyoletwa. Na unapokosea kwa mara ya kwanza, usitegemee kwamba hizi namba zitajirudia, utaletewa neno lingine tofauti. Jitahidi kubadilisha neno kutokana na pale wanavyokuwa wanakuletea wao. Usikariri kuendelea na ile ile kwa mwanzo kwamba kisa taarifa zipo sahihi, labda nimekosea nimerudia. No, wanakuwa wamekuletea na namba zingine upya kabisa za kukuelekeza namna kujaza. Na mara baada ya kumaliza utabonyeza hapa tuma. Baada ya kuhakiki taarifa zako ambazo utazijaza hapa kwamba zipo sahihi, utabonyeza hapa tuma. Tukutane katika sehemu ya pili ya video hii ambayo sasa tutaenda kufanya kwa vitendo, kwa kukosea na kwa kupatia, tuone itatuletea majibu sahihi au matokeo halisi.